Mtoo Hassan Dawa, natokea katika kijiji cha Mwembeni. Mimi ni mama la mama la kujiamini. Jamani, katika kijiji chetu zamani tulikuwa tunapata shida sana ya maji, lakini kwa sasa hivi tunashukuru maji tunayo, tunafua kwa wakati. Shughuli zetu ndogo ndogo kuhusu maji sasa hivi hatupati tabu. Mwanzo jua tulikuwa tunalala na nongo, lakini kwa sasa hivi tunashukuru, wamama watapendeza. Kila kona unaopita sasa hivi maji yapo. Tunamshukuru sana huyu nani mbunge wetu huyu Aweso. Kwa sasa hivi hatupigani na waume zetu, hatugombani na waume zetu. Maana ilikopo ukitaka kuoga pia kizaazaa, mume kama anataka kuoga tayari kashakutia ngumi, kachote maji mwenyewe. Maji uende maporini huko, wakuta kuna wabakaji, kuna wakabaji. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru maji tunayo humu humu, hatuna ugomvi na waume zetu. Yaani kwa kifupi majumba yetu yana raha.
Kwa jina naitwa Jasmine Mgandi, ni mkazi wa Mwembeni, kijiji tunatokea kijiji cha Mwembeni. Maji kwa sasa twashukuru, alhamdulillah. Yani maji kwa sasa twashukuru, kila kitu twapitia maji. Yani twamshukuru sana Jumaa Aweso, twazidi kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amfungulie, amzidishie, atuletee mengine zaidi ya hayo maji.
Naheri Saidi Yusufu kutokea kijiji cha Mwembeni. Twamshukuru Jumaa Hamidu Aweso, twamshukuru. Alisema kauli mbiu yake, na mtua mama ndo kichwani. Nashukuru, ni kweli sasa hivi mama kweli kishatuliwa ndoo kichwani, kila kona maji yapo.
Naitwa Christina Thomas, ni mwanakijiji wa Mwembeni. Kwa kipindi hicho ambacho mimi nilichokulia, tuseme kuanzia udogo wangu mpaka nakuwa, wazazi wangu ambao tulikuwa tunaongozana nao, maji mimi nilikuwa siyajui kuchota bombani. Maji tulikuwa tunapewa vidoo, tunaporomoka. Kuna sehemu moja kunaitwa Odiodi, ndiko tulikuwa tunaenda huko. Yani tukitoka nyumbani saa 2 tukifika huko, yani kila kitu tunaenda kumalizia huko huko, yani kama kuoga, kila kitu tunamalizia huko huko, yani ni polini ambapo ni bondeni. Tunaoga huko, tukimaliza, yani tukitoka kule tukija nyumbani tushaoga. Tukifika nyumbani sisi tumechafuka tena. Lakini kutokana na nini? Shida ya maji, lakini tunakubali yale mazingira. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru sana huu uongozi wetu na huyu baba yetu au ni mtoto wetu Jumaa kwa kutuletea utaratibu wa maji kwamba kila kona tunakopita sasa hivi maji mwamwamwa.
Hali ya mwanzo ya maji tulikuwa tunaishi kishida sana, tulikuwa tunapata tabu, lakini mpaka sasa hivi twashukuru. Mpaka sasa hivi maji tunapata ya kutosha, na tunaomba tufanywe bidii, kila mtu apate maji, avute bomba aingize nyumbani mwake, na imani tutafanikiwa kama tuliopata haya. Twashukuru kwa wote waheshimiwa waliotusaidia kwenye swala la maji. Mungu awajalie. Zamani tulikuwa tunapata shida ya maji, tunalala visimani. Tukitoka saa 3 tunarudi saa 11. Maji tunalindia, matokeo yake tulikuwa tunapata heka heka, ndoa zinavunjika na watoto wetu wanachelewa kwenda shuleni kwa uhaba wa maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.